Tukakutana na mtendakazi wa mahali hapa kwa Mwamposa.
Ndio.
Akaniambia mdogo wangu una shida gani? Nikawa nimemuelezea. Akaniambia nikwambie kitu. Yaani suluhisho la jibu lako wewe nenda Kawe kwa Mwamposa. Nikamwambia kwa Mwamposa mume wangu amwamini Mwamposa.
Yaani mume wako alikuwa haniamini.
Amwamini. Maana kuna kipindi nilikuwa naenda akanikataza.
Aha.
Kwa hiyo nikimwambia sidhani kama atanikubalia. Akaniambia anakubali, tunaenda naye.
Kwa hiyo kwa waganga alikuwa anakukubalia. Kwa Mwamposa
Akasema atanikatalia.
ona dunia inavyodanganya watu. Eh?
Huyo mama akaniambia usijali, mimi nielekeze alipo nitaenda kuongea naye. Nikamwelekeza dukani kwake, akaenda akaongea naye. Aliporudi jioni akaniambia kuna mama anaabudu kwa Mwamposa. Ameniambia eti twende Kawe, wewe unasemaje? Nikamwambia twende. Jumatatu ya tarehe 25 tukaja hapa.
Aha.
Siku hiyo hiyo tukapata bahati, mtume akamwekea mwanangu mkono kichwani.
Ndio.
Tulipoondoka hapa tukaondoka yuko vizuri, hajafungwa kamba. Wakati tukija naye hapa alikuwa amefungwa kamba.
Mlikuja mmemfunga kamba.
Ndiyo, anapigana kamba hivyo, ndio.
Ndio huyo. Huyo ni mwanao.
Ndiyo mtume.
Baada ya kuwekewa mkono mkaondoka salama.
Tukaondoka tuko salama. Nikamuuliza kwani Eric ilikuwaje shule? Ndo akaanza kunihadisia, mama, nilipokuwa shule nilienda uwani, nikiwa kule chooni kuna mwanafunzi alitokea akaniambia saa hizi unajua chooni wewe unatakiwa ukae chini uvae pampasi. Ndo kuanzia hapo sijajua kilichoendelea, na shangaa nimejikuta niko kanisani.
Mnasikia maisha hayo yalivyo. Yaani anatokea mwanafunzi anambia wewe unajua anakwenda chooni saa hizi, uitakiwa uvae nini? Yaani unakuta kuna watu unazaa mtoto, mtoto hawezi kufanya chochote, ni watu wanafanya wanavyojua. Sasa Mungu amenituma, kama walikutuma kufunga maisha yako, nimetumwa kufungua maisha yako.
You are sent to bind your life, I'm sent to deliver your life.
Aha.
Basi baada ya hapo ile Jumatatu ya tarehe 25 tulivyotoka hapo kwa umemwekea mkono, tuliporudi nyumbani akajisaidia mjusi.
Mliporudi tu nyumbani
Asubuhi, tulitoka hapa usiku, asubuhi akajisaidia mjusi.
kajisaidia kabisa mjusi ukiwa pale.
Ndio. Ndio huyo hapo.
Ulikuwa wapi wakati anajisaidia mama?
Alitaka kwenda chooni, akaenda chooni akaniambia mama, nikitaka kujisaidia haitoki.
Aha.
Nikamwambia kwa nini? Akasema mimi sijui. Akaniambia mimi nataka nijisaidie sehemu ambayo sio chooni. Nikamwambia basi jisaidie hapo uani. Ndo anajisaidia, ananiambia mama, nasikia kama uzi unatoka. Nikamwambia wewe jikaze. Alipojikaza ndo akadondoka huyo mjusi.
Mjusi huyu. Wewe angalia tu ili uelewe, hata miguu yake sio ya kutembea. Na kule nyuma kuna kinyesi, si ndio?
Ndio
Sogeza hivi.
alikuwa na mkia ila alikuwa mzima.
Alikuwa
Baada ya kumwagia mafuta hapo ndo kafa, alikuwa mzima.
na hivi ya njano ni nini? Kule kwenye mkia.
Ilikuwa kama sijui ni hilo yai limepasuka vinatoka kwa mkiani. Basi tukaendelea hiyo asubuhi, imefika kwenye mida kama ya saa 4, akasema mama tena nataka kwenda chooni. Nikamwambia nenda. Muda huo anakuwa analalamika tumbo linauma chini ya kitovu. Nikachukua mafuta nikampaka, nikampa na maji, nikamchanganyia na mafuta akanywa. Akaniambia nataka kwenda chooni. Kufika chooni akaniita kwa nguvu, nikaenda, akaniambia mama inama angalia ni nini kinatoka. Nikakuta ni yai.
Ainame chini.
Akaniambia yani ananionyeshia hivi kunyuma, hebu mama angalia. Nikaangalia nikakuta ni yai. Sasa ili
Sio aliko chini linatoka.
sasa ili lisipasuke ndo nikamwekea hilo kanyagio, nikamwambia jisaidie hapo.
Rudia. Wakati linatoka ukaliona lile linachungulia.
Likawa linachungulia kichwa, ndio mtume.
Ili lisipasuke ndio ukaweka hicho.
Nikaweka hilo kanyagio nikamwambia jisaidie hapa, ndo akajisaidia hapo.
Kile kilicho juu ya yai ni nini?
Ni kinyesi mtume.
Wewe unazaa, kuna watu wanajua kuharibu watoto wa wengine. Ninawaharibu wanaoharibu watoto wa wengine. Watakunywa damu yao wenyewe.
They'll drink their own blood.
Watakula nyama yao wenyewe.
They'll eat their own meat.
Aha.
Baada ya hapo nikaa nimepiga kelele majira, yuko kule nyuma na shangazi yake.
Huyo mtoto yuko wapi? Mwambie aje
Eriki
na shangazi yake.
na shangazi yako njooni.
Ukapiga kelele wewe mwenyewe ukashtuka.
Ndio nikaita majirani.
Ukasemaje? Majirani.
Nikasema majirani njoo jamani mshuhudie vitu ambavyo mwanangu ametoa.
Na
Majirani walipokuja ndo wakasema tulipasua tuone ndani kuna nini. Ndo baada ya kulipasua tukatoa hicho kifaranga kinachoonekana hapo.
kiko wapi?
Kiko nimetoa picha kule media.
Media, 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 msitucheleweshe. Hicho ni kifaranga.
Ndio, yani kama kifaranga, sio ni ndege, sio cha kuku.
Kiko ndani ya yai.
Na kipo kizima.
Huyu yuko naye ni nani?
Huyu ni baba yake na huyu ni anti yake.
Baba yake yupo, alikuwa haniamini.
Alikuwa hajiamini.
Alikuwa haniamini mimi.
Ndio mtume.
Sasa ni mtoto wako anamfanyia hivyo. Kuna haja ya wachawi kuishi? Baba nasema usimwache mchawi aishi. Mama, hebu tuambie mama,
Ndio mtume. Baada ya hapo
wewe ulichungulia kwa kuta yai linachungulia kwa mtoto wako.
yani aliniambia kwanza mama tumbo linaniuma. Nikachukua mafuta nikampaka hapa chini ya kitovu. Baada ya hapo tena nikachukua mafuta nikachanganya na maji nikampa akanywa, akaenda chooni. Akachuchumaa kwa muda mrefu afu akapiga kelele akaniita, akasema mama havitoki, hebu tizama kuna nini?
Mama njoo.
Nikamwambia mbona yai linachungulia ele.
Linachungulia. Wakati huo liko nusu au
Limetochomoza tu kichwa hivi. Basi nikamwambia usipugu, litadondoka chooni afu litapasuka. Ndio nikamwekea lile kanyagio nikamwambia pua hapa. Ndio akawa amejisaidia pale.
Hii dunia ina mambo, mtaona mambo ambayo hamjawahi kuyaona. Yesu amenituma kukufungua. Ehe, malizia mama.
Baada ya hapo Jumamosi ya juzi tukaja tena hapa, akapata tena bahati mtume kumwekea mkono. Tuliporudi nyumbani Jumapili asubuhi tunajiandaa kuja kukanyaga mafuta. Akaanza kulalamika tena, mama tumbo linaniuma.
Ha?
Nikampaka mafuta chini ya kitovu, nikampa na maji mengine, nikachanganya na mafuta akanywa. Akaenda chooni. Alipoenda chooni akaniambia mama havitoki. Nikaenda nikamwambia kwa nini havitoki? Akaniambia hebu tizama, vikawa sasa limechungulia kama lihirizi jeusi.
Unaona kama limechungulia.
Likawa limechungulia. Nikamwambia basi nani chooni, nani kwa pembeni ndio hapa unapoonekana tuko chooni, yuko mlangoni.
Yuko hapo, hatuwaoni.
Picha ipo media pale nimewapa.
Naomba hapo mko chooni.
Hiyo hapo. Chooni hapo nimemwambia hapo kwa pembeni lisitumbukie.
Alipupu hapo hapo.
Akajisaidia hapo pembeni ya choo hapo mlangoni.
Hiyo nyeusi ni nini?
Ni hirizi ambapo tulifungua ndani tukakuta kuna chura. Na chura ndio huyo hapo, na alikuwa mzima kabisa.
Alikuwa mzima.
Ndiyo mtume.
Sasa hiyo ulikuwa na nani? Ulikuwa mwenyewe baba, mama?
Nilikuwa pamoja na babake, alikuwa hajatoka, na hao wanaomwagia maji ni majirani, tumepiga kelele majirani wamekuja kushuhudia.
Baba. Nani amemfungua mwanao? Sogea tu mwenye maiki.
Yesu ndo amemfungua mwanangu. Nimeteseka sana kwa muda.
Mmeteseka kwa waganga.
Sana sana mtume. Kwa waganga pia nimezurura sana.
Mlipeleka shilingi ngapi?
Kila wanavyotaja hela unapeleka, wanataka kuku unapeleka ili mwanangu apone. Sasa nilipopata bahati ya huyo mama kuonana naye akaniambia kwamba kuna mponyaji.
Subiri. Mke wako anasema ulikuwa huoniamini wewe.
Ndio. Mwanzo kweli nilikuwa siamini mtume. Kabisa kabisa nilikuwa siamini. Kila nikiona kwenye TV nasema hao mbona kama wanaigizwa tu.
Kwa hiyo ulifikiri tunaigiza. Sasa mtoto wako ameigiza.
Ndio nilipokuwa naona mtume. Hapana, hapa nimeamini kabisa mtume. Baada ya hivi vitu kuona nikakubali kabisa. Baada ya kuja mwenyewe hapa.
Haleluya. Nani mtenda miujiza? Sasa watu wa Mungu, ona chura. Mama, wakati mnafungua hiyo irizi ilikuwa na chura.
Ndani palikuwa na chura.
Likitambaa limefungwa chura.
Kile kilichokuwa chooni ndio hicho tumekifungua, ndio chura huyo hapo.
Wakati unakichungulia kwenye mtoto wako anajisaidia, kilikuwa kimetoka ukubwa gani? Kilikuwa ndio kinachungulia.
Kilitanguliza kama mfuko wa lailoni ndio ukaanza kuonekana unaning'inia.
Aha.
Baadaye nikamwambia chuchumaa upua, kaa anasema naumia, nikawa mpaka mafuta kuna kemea. Nikaa nakemea na kemea mpaka mwishoni likadondoka.
Kufungua ni chura.
Tumemwagia mafuta na maji ndo tukafungua tukakuta ni chura.
Ikabidi uite majirani. Hao ni majirani hao.
Hao ndo majirani waliokuwa wanashuhudia.
Wanaitwa majirani wema, ndio muone. Mmeambia majirani nani ametenda hayo?
Kama huyo baba anashika, alikuwa anasema Mwamposa anatengeneza watu, lakini mwenyewe kasema ukitaka kwenda kwa Mwamposa nichukue na mimi niende.
Huyu mzee alikuwa anasema mimi natengeneza watu. Sikiliza. Watu ukikutana na mtu anapingana na bisha, usihangaike naye, atakuja tu.
When you find people are arguing, they are against, they'll come.
Hajampata.
You will not get them.
Haleluya. Lakini yule ambaye amekutana nao kama huyu baba, huyu atakuwa shuhuda mzuri sana, mhubiri.
But the one who have made like this man, this one will be a good testifier.
Atahubiri habari za Mungu huyu.
Will preach the goodness of God.
Si ndio?
Ndiyo mtume.
Haya. Utaambia watu ukweli kwamba jamani msibishe.
We tell people the truth, don't argue.
Kwa sababu nyumbani kwako imetokea.
Because it happened to your home.
Shangazi, na wewe unasemaje?
Na mimi nimeshuhudia pia, alikuwa ananieleza, nilikuwepo, nimetoka Moshi, nilikuwa naumwa.
Ulikuwepo? Umetoka Moshi.
Nilikuwa naumwa.
Ukiwa nyumbani kwao ukaanza kuona kinachotokea.
Nikiwa nyumbani kwao ndo kuona yeye akaniambia twende kwa Mwamposa.
Amen.
Nikawa naona uzi unatoka.
Uzi unatoka. Na ulikuwepo
Unatoka karatasi, nilikuwepo.
mpaka kinadondoka hicho.
Pale kadondoka.
Unajua asingeshuhudia watu wangesema labda chura tu alikuwepo pale. Nataka muelewe mambo yalivyo.
I want you to understand how things
Yesu amenituma kukufungua katika jina la Yesu Kristo.
Jesus has sent me to deliver in the name of Jesus Christ.
Baba, nani? Jina lako nani? Jina.
Elki.
Eric.
Eh.
Wakati yai inatoka ulisikia maumivu?
Ndio.
Na chura ulikuwa usikia akicheza ndani?
Ndio, nilikuwa sikia kama nahema hivi.
Kama anahema.
Ndio.
Alianza kuhema lini? Tangu ulipopata tatizo shuleni au
Ndio nilivyotoka pale, nilivyojikuta nipo huku.
ulipotoka, ulipojikuta umeletwa huko?
Nipo kanisani.
Ulipokuwa shuleni ulikutana na nani?
Nilikuwa naenda chooni kwenye kodro ya chooni.
Uko peke yako?
Ndio.
Ukakutana na mtu
Nikakutana mtu yupo mwisho wa kodro anaangalia ukutani, ananiuliza unaenda wapi?
mwanafunzi amevaa nguo za shule, hakuangalii, anaangalia ukutani, anakuuliza huku anaangalia kule, akasema unaenda?
Ndio. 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 Eh. Eh. Akaniuliza Eliki unaenda wapi? Nikamwambia naenda chooni. Akaniambia ha, sasa hivi unapajua chooni? Nikamwambia ndio. Akaniambia wewe unatakiwa ukae kitandani ujinyee na ujikojolea hapo hapo.
Naona ulikuwa hujamfahamu,
Ndio.
hukumfahamu ni nani.
Sikumfahamu ni nani.
Kuanzia hapo hukujijua tena,
Kuanzia hapo ndio nilikuwa naona kama maluelue, ndo sijajua tena, ndio kushtuka nipo huko.
ukajikuta hapa baada ya kuwekewa mkono.
Ndio. Ndio.
Inua mikono juu, sema tunawapiga kokote waliko wachawi.
We strike witches wherever they are.
Tunapiga kazi zao zote
We strike all their works in the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu Kristo. Njooni hapa familia yote niombe. Hakuna kabisa dawa ya mako ya kututakasa ila damu yake. Amen, amen, amen. Yashinda ulimwengu hiyo damu
Damu yake Yesu,
milele twaisifu hiyo.
hiyo damu yake Yesu,
Oh, hakuna
hakuna kabisa dawa ya
dawa makosa ya kututakasa.
ila damu yake Yesu.
Amen.
Mtume, na siku ya leo asubuhi alijisaidia gololi.
Ndio huyu huyu mtoto.
Ndio.
Mama,
Mtume, asubuhi wakati tunajiandaa kuja huku ndo akajisaidia hizo gololi na irizi, tukafungua ndani kuna hela ndo hizi huku mtume.
hizo zimetokea asubuhi. Hela ziko wapi?
Ziko kwenye chupa shilingi 50 50 mbili na hizo gololi tu.
Mbili. Hizo gololi na hiyo ni kinyesi kingine pale, ule uchafu.
Hicho ni kama kinyesi kwa sababu kilianza kutoka kama karatasi kamalizia gololi.
Wewe unaviona havina kazi, wenzako wa ulimwengu wa giza vina kazi yao. Tunaharibu ishara zao zote kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema mimi ni Mungu ninazitangua ishara za waongo
The scriptures say, I am God who flashes signs of falsehood and strike them with madness or diviners.
na kuwapiga wazimu waganga. Kila mganga aliyehusika kuharibu maisha ya mtoto huyu au mchawi yeyote, ninampiga wazimu popote alipo.
Every diviner or a wizard who was involved to destroy this child's life, I strike them with madness wherever they are.
Ninawapiga wazimu wachawi popote walipo. Sasa leo toa viatu vyako, utachovya miguu pale, utaweka miguu kwenye mafuta ya upako na unaondoka hapo uko huru kabisa. Hiyo vitu vyote ukiona vinatoka vimekwisha, havina kazi tena. Mazingaombo yameharibika.
Magic are destroyed.
Wewe mtu anakuambia ulitakiwa ukae kitandani ujisaidie hapo na uvae pampers.
And somebody tells you that you are supposed to sit in to lay in the bed and put on the purpose.
Uvae nini? Unaona watoto wa watu kumbe wengine anasema unatakiwa, maana umeandikiwa hayo wewe. Katika ulimwengu wetu tumekuweka uwe hivyo.
And it is written for you in our realm, we put you to be like that.
Na kuna watu umeandikiwa tu kwamba wewe hutashika hela, utaishia hapo.
And there are people, they wrote that you won't hold money, you end up saying that magic is finished in the name of Jesus Christ.
Nasema hiyo mazingaombo imekwisha katika jina la Yesu Kristo. Imeharibiwa katika jina la Yesu Kristo.
It's destroyed in the name of Jesus Christ.
Inua mguu wako. Haya, kuanzia leo unaitwa nani? Eric.
Eric.
Kuanzia leo umefunguliwa, nyota yako imefunguliwa, nimekutoa kwenye ufalme wao. In Jesus name. Shetani, ili tumbo na mwili huu sio mali yako. Mtoto huyo amebarikiwa. Ninakubariki Eric, utakuwa kimo na hekima kimpendeza Mungu na wanadamu, na nyota yako itakuwa nuru na itaangaza, utakuwa mkuu mbele za watu. In Jesus name. Nyosheni mikono juu.
Jamani, huyu mtoto wangu yuko wapi?
Funga kinywa, toka.
Watoto wangu wako wapi jamani? Watoto wangu wako wapi jamani? Watoto wangu,
1, 2, 3. Mwana amani, mmefunguliwa, nenda mkamche Bwana. Msimame na imani, nyosheni mikono juu. Njoo shangazi hapa na wewe. Acha kulia sasa. Watoto wako wapi? Nyosha mikono yako juu. Haya, wewe ulikuwa unaumwa nini?
Naumwa, niliingizwa operesheni, nikakatwa goita, bado nateseka.
Amina, umepona. Nyosha mikono juu. Uwe na amani. Wewe uwe na amani. Sema Bwana Yesu. Semeni Bwana Yesu, ninakukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wangu.
Bwana Yesu, nakukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wangu.
Asante kwa kunisamehe na kunitakasa na kupokea moyoni mwangu.
Asante kwa kunisamehe na kunitakasa na kupokea moyoni mwangu.
Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike leo kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike leo kitabu cha uzima wa milele.
Asante kwa kunisamehe na kunitakasa.
Asante kwa kunisamehe.
Amani iko nanyi kuanzia sasa, mmekombolewa. Amen.